Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na ahali zake na wale wenye kuifuata haki mpaka kiyama. Amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia kuzungumza katika wiki iliyopita, tulijaribu kuugusa mgogoro wa Israel na Palestina, mgogoro ambao umekuwa ukiumiza vichwa vya watu duniani. Historia ya mgogoro wa Israel na Palestina, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, umeanzia kwa Nabii Allahi Ibrahim. Na mgogoro huu ndio mgogoro unaothibitisha au unaoweza kuthibitisha imani sahihi ya dini alokuwa akiabudu Nabii Allahi Ibrahim. Kwa sababu mgogoro wa Palestina umegawika katika makundi mawili. Kuna mgogoro wa ardhi na kuna mgogoro wa msikiti. Naomba hapa nieleweke vizuri. Mgogoro wa Palestina umegawika katika makundi mawili. Kuna mgogoro wa ardhi na kuna mgogoro wa msikiti. Na ndiyo maana nikaanza na aya iliyopo katika surati Bani Israil. Allah anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Na kama unataka kueleza historia ya mgogoro ama chanzo cha mgogoro wa Palestina na Israel, ni lazima usome historia ya maisha ya Nabii Allahi Ibrahim. Tumesema Nabii Allahi Ibrahim kihistoria ni muulu wa Wakardayo, ni Mkurdish, anatoka ulu wa Wakardayo, ni Muiraki. Vipi kizazi cha Muiraki kinaingia kwenye mgogoro wa nchi siyo yao? Kwa sababu Palestina si sehemu ya Iraki. Sijui ninaeleweka vizuri maneno haya? Hapa ndio tunauzungumza mgogoro wa Israel katika mfumo wa ardhi. Kuna migogoro miwili, na hili Wayahudi hawataki kuwa wakweli, na kwa sababu wao ndio wanaomiliki vyombo vya habari duniani, wanaidanganya dunia juu ya mgogoro huu. Na hata baadhi ya Waislamu hawaujui mgogoro huu kutokana na propaganda za wana wa Israel la Mossad, Mazayuni. Wazayuni ni katika kundi la Wayahudi ambao wamejipanga kuitawala dunia na kupoteza historia ya kweli ya maisha ya mitume na manabii. Wazayuni ni kikundi cha Mayahudi kinachomiliki vitu vyote vya msingi vya dunia. Wao wanamiliki vyombo vya habari, wao ndio wanamiliki dola zote za dunia, wao ndio wanamiliki uchumi wote wa dunia, wao ndio wanamiliki kila kitu cha dunia, na wamegawana katika department. Na Wayahudi wote walio katika kundi hili hawazidi watu 300,000 duniani.
Na ndio wanayoiongoza dunia leo, na ndio wanaodanganya ulimwengu juu ya mgogoro wa Israeli na Palestina. Bila shaka watu wengi tumekuwa na shida ya kutokujua mgogoro wa Israel na Palestina ni mgogoro wa kitu gani. Wanagombea ardhi, wanagombea nini? Sasa nataka nikuambie mgogoro wa Palestina na Israel ni mgogoro uliogawanywa kwenye makundi mawili. Kuna mgogoro wa ardhi na kuna mgogoro wa msikiti. Wa Palestina na Waislamu duniani hatuna ugomvi na ugogoro wa ardhi wa Israel, kwa sababu kwenye mgogoro wa ardhi wa Israel una makundi hayo mawili. Una makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza ni ule mgogoro uliotengenezwa mwaka 1948 baada ya vita kwanza vya dunia. Adolf Hitler akiongoza Wajerumani wenzake akawafyeka Mayahudi katika vita vya pili vya dunia 1945, 1948. Baada ya mgogoro huu Waisraeli wakakosa mahala pa kuishi kwa sababu huyu Mjerumani aliwaua Adolf Hitler. Mayahudi wakakosa nchi ya kuishi, wakakimbilia Ulaya. Dunia 1948 ikafanya kikao makao makuu ya usalama wa Baraza la Usalama wa Taifa duniani, New York Marekani, sijui wapi huko, wakakaa kikao. Kikao kile walipokikaa, taarifa ya kwanza ikatolewa, Mayahudi watafutiwe nchi ya kwenda kuishi. Na maoni ya kwanza ya baraza hili waliyefanya maamuzi Mayahudi waende wakaishi katika nchi ya Uganda. Uganda wakakataa, wakagoma Mayahudi kuwa nchi ile. Mayahudi wakakosa nchi ya kuishi, wakatawanyika mahali pengi duniani. Wapalestina ambao ndio walikuwa wenye asili ya ardhi ile wakawa wanaweka makazi na wanaendelea kuishi katika maeneo yale. Machotara wa Kiyahudi wenye asili ya kizungu ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi wakalazimika kurudi nyumbani kwa mgongo wa nyuma, wakalazimika kurudi katika ardhi ya Palestina kwa kutumia mgongo wa nyuma. Nini walichokifanya Wayahudi? Wakaanza kununua ardhi kutoka kwa wazawa wenye ardhi ya Palestina. Naeleweka vizuri maelezo haya? Mnanielewa vizuri maelezo haya? Ni kama mimi Mdengereko leo nakuja katika mji wa Tabora, nazaa familia yangu, na kwa sababu nafanya biashara naanza kununua nyumba za Wanyamwezi moja moja mjini. Tahamaki, Wandengereko wenzangu wanahamia Tabora na wote wananunua majumba. Baada ya miaka 50 Tabora mjini wakazi wake ni Wandengereko watupu, kama leo unavyoweza kuiona Kariakoo ya Wazaramo imejengwa maghorofa na Wayemeni na Wanyamwezi. Sijui mmenielewa au Wachaga, sijui mmenielewa. Hiki ndicho ambacho kilifanyika wakati ule. Kwa hiyo huu ndio mgogoro wa ardhi ambao Myahudi anaamini kwamba ardhi ni yake kwa sababu ana hati miliki, ana hati miliki. Wakati huo huo Mpalestina anaamini ardhi ni ya kwake kwa sababu ana haki miliki. Kuna tofauti ya haki miliki na hati miliki. Si umeona hivyo vitu viwili? Wapalestina wana haki miliki, Wayahudi wana hati miliki. Wayahudi wamenunua ardhi ili iwe ya kwao, lakini Wapalestina kihistoria ardhi ni ya kwao. Huu ni mgogoro wa kwanza ambao mgogoro huu Muislamu ukiuingilia unakwenda motoni. Sio wako huu. Sio nimeeleweka vizuri? Huu sio wako huu. Na huu Waislamu sio unaotuuma, wala kelele zinazopigwa na Waislamu sio za mgogoro huu. Kelele zinazopigwa na Waislamu ni umiliki wa msikiti wa Baitul Maqdis. Naomba mnisikilize vizuri, ambao mgogoro huu Unatugusa Waislamu kiimani. Na Allah ili kuthibitisha Baitul Maqdis ni ya kwetu, ndiyo maana akaleta historia hii niliyoanza katika maudhui yangu. Kwa nini misikiti iko mingi? Kwa nini watu hawaugombei msikiti wa Makkah Mukarrama? Kwa nini Mayahudi hawaugombei msikiti wa Madinati Munawwara? Kwa nini Mayahudi wametengeneza uongo mpaka wameidanganya dunia kwa kuondoa msikiti wa kweli wa Baitul Maqdis ambao leo Waislamu wengi hawaujui?